Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Malila.
Naam Sheikh.
Hapa ni karibu na nyumbani hapa.
Yaani huku niko maeneo ya kujidai.
Nakuona unatamba.
Yaani nani ananiweza? Nani? Hii ni Mbeya, nani ananiweza? Gusa uone.
Mwamba wa Malila huko nyumbani huko.
Ukigusa hapa unakutana na Wamalila kama 20 Wanyakyusa, akaambia usimguse mwamba.
Mimi nimeona watu wanakuja hapa mwamba wa Malila.
Sasa mimi si ndo nyumbani, mimi ndo fahari yao.
Fahari ya Itete.
Mwamba kutoka Itete huko. Na hapa ndugu zangu usimewasikia wanapiga kilua kidogo nini?
Kabisa kabisa. Sio kikabila. Wanakuomba picha kikabila, unagoma, unashindwa kuwakatalia.
Unakataje? Si ndo wenyewe bwana.
Mwamba, mchezo umemalizika, Young Africans wanapata ushindi mwembamba katika dimba la Sokoine. Je, ni mwendelezo kwa sababu Yanga wanakuwa na shida kupata matokeo kwenye uwanja huu?
Of course ni ushindi ambao labda mashabiki wa Yanga hawakutarajia kama ingekuwa hivyo. Lakini kwenye ligi unataka nini? Alama tatu, sio? Ukishinda goli 1-0 alama 3, sio? Ukishinda goli 5 alama 3. Ukishinda goli 10 alama 3. Kwa hiyo kitu cha msingi, kama ulimsikiliza Miguel Gamondi wakati wa mahojiano ya kabla ya mechi, alisisitiza sana kwamba anatambua kwamba mashabiki wengi wanatamani kuona Yanga inashinda magoli mengi. Ndivyo mashabiki wa Yanga wanataka. Lakini wakati mwingine alama 3 ndio muhimu. Kwa hiyo kama kocha wanajua kwamba hapa tunachohitaji ni kukusanya kwanza alama 3 afu mpira mzuri baadaye. Mechi ilikuwa ni ngumu sana. Nafikiri hata waliotazama wamekuwa surprised na namna ambavyo Ken Gold wamecheza. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema kama Ken Gold wangekuwa wanacheza hivi katika mechi zote ambazo wamepoteza 4, pengine wangekuwa na alama nyingi. Lakini ndivyo ilivyo. Timu inapokwenda kucheza na timu kubwa, automatically kuna wachezaji wanajimotivate wenyewe. Unajua hizi ndio mechi za ujiko, unajua Unapokuwa Ken Gold unacheza labda na Tabora United, wafuatiliaji sio wengi sana. Leo hii ukiangalia Chobwedo, yule Ramadhani Salum ana mwili kidogo, jezi namba 13, ndio talk of the day. Katika kikosi cha Ken Gold ameperform vizuri sana, watu wanamjadili. Lakini kuna mechi pia amecheza vizuri, ila watu hawakuwa wanamzungumza kwa sababu hakupata platform ya kucheza timu kubwa. Kwa hiyo wanapokwenda kucheza dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, wachezaji ni kama wanajipandisha morali. Unahitaji kazi ndogo sana kuambia kwamba mkapambane, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Unaweza ukacheza mechi bora sana na Yanga, mechi bora sana na Simba, watu wakakuwekea alama ya doti kwamba umemwona yule, subiri dirisha dogo huyo mjini. Kwa hiyo mechi kama hii inakuwa ni kawaida kwa wachezaji kucheza, na ndio maana ukikuta timu ndogo hizi ama za daraja la kati, of course kwenye ligi kuu hakuna timu ndogo sababu ni hadhi moja, lakini lazima iwepo timu kubwa zaidi inayofuatia na daraja la kwanza, la pili, la tatu kwenye timu, sio zile timu ambazo ziko daraja la kati ama daraja la chini kama ambavyo Ken Gold ndo wanashika mkia. Unapocheza na timu kama Yanga unategemea upinzani mkubwa, unategemea sacrifice kwa wachezaji. Ndio kilichotokea. Of course ilikuwa ni mechi ngumu kwa Yanga, mechi ngumu kwa Ken Gold, though Yanga wamepoteza nafasi pia za kufunga zaidi ya 3 nzuri au 4 hivi, wangeweza kupata zaidi ya goli moja.
Siku mbili tu zilizopita ama tatu ulikuwa Zanzibar pale kuitangaza Yanga dhidi ya CBE. Shadrack Boka, moja kati ya goli ambalo goli la sita ulitangaza vyema sana, na Shadrack Boka alifanya kazi kubwa. Wengi sasa hivi wanamuita boda boda. Leo umemwona tena Shadrack Boka ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya jambo kubwa kabisa. Wakati unatangaza moto ule ule wa Zanzibar ulikuwa unatitirika.
Unajua kwanza mechi zinatofautiana. Ukiangalia intensity ya mechi ya Zanzibar ya Yanga na CBE na hii ya Ken Gold na Yanga ni mechi mbili tofauti na approach ni tofauti. Hata uwanja pia ni tofauti. Uwanja wa Sokoine nimeona mara nyingi kama sio mara zote ile mali nyeupe, ile nyeupe haitambai kama nyoka. Mpira unadunda dunda kama kitenesi. Kama gari ambayo imekata bolt. Bado ile pitch haijawa vizuri, na ndio maana mipira mingi mchezaji akitaka kucontrol anaweza akajikuta umedunda ukaenda mkononi, haupati ile flow ya mpira ambao watu wanapiga pasi. Kwa hiyo mpira hautembei. Kwa hiyo pitch pia imekuwa na athari kubwa, na ndio maana ikalazimika bila shaka hata Gamondi kubadili strategy, kwa sababu ukisema umiliki mpira sana bado mpira hautembei chini. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi tofauti, lakini Ken Gold imepoteza mechi 4 zote za kwanza.
Ulitegemea ingeingia kirahisi? Hapana, lazima wangejaribu kupush angalau kupata alama, kama sio tatu basi angalau alama moja. Bad luck kwao, wamepoteza alama zote tatu na mechi ilikuwa na intensity. Kwa hiyo hata flow ya mechi ilikuwa ni tofauti. Mechi ilikuwa so slow, ni moment chache sana ambazo mechi ilikuwa na speed. Hata mara zote ambazo Yanga walikuwa wanajaribu kucheza mpira, walikuwa wanacheza eneo lao, wanajaribu ku break through zile njia za Ken Gold ambao walikuwa wanacheza wengi nyuma, wanacheza mid block, wanapanda kidogo, wameataki mara chache. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo zile mishemishe za uwanjani zikaathiri hata flow ya commentary, usingeweza kupata mambo yakae vizuri zaidi. Of course unajaribu kupush, mechi ilikuwa iko down, lakini unajaribu kuisukuma hivi iwe nzuri, though haikuwa mechi nzuri ya kuitazama, haikuwa na nakshi nyingi, haikuwa na sex football sana, ingawa ilikuwa ni mechi ambayo imeburudisha kwa kiwango chake na magoli hayakuwa mengi. Kwa hiyo nayo pia hiyo bwana ilikuwa goli moja. Unajua raha ya mpira ni magoli na raha ya mtangazaji utangaze magoli.
Nikushukuru sana Baraka Hudson Mpenja, na najua kwenye kutangaza unatumia energy kubwa, kwa hiyo nimekusogezea kidogo kinywaji hapa angalau upoze.
GSM.
Bwana, leo mashabiki hapa wamejivinjari kweli na maji haya.
GSM water, GSM pure drinking water.
Bosi anasema kata kiu.
Kata kiu.
Kwa hiyo kata kiu bwana. Ile kiu ya magoli uliyokuwa nayo uitangaze.
Wakati unauliza swali na kunywa maji kidogo, nasikiliza swali.
Kuna kiu ulikuwa nayo leo ya kutangaza magoli mengi. Sasa hiyo kiu nimekupa maji kidogo ipoze.
Ngoja nimalize yote baba.
Maji yako vizuri haya.
Maji murua bwana, maji murua eh.
Nimekubebea hadi mbele.
Fundo lingine. Bwana maji murua eh.
Najua wewe unayo lakini nimekubebea mengine.
Bwana kumbe maji murua.
Safi kabisa.
Maji ya GSM.
Bosi anasema kata kiu.
GSM pure drinking water. Hii ni milimita 500, chupa safi, maji murua. Raha sana.
Ibrahim Bacca ametoka kuokoa kwenye goli lake, anaenda anafunga ndani ya muda huo huo.
Ndio.
Unaizungumzia
Ibrahim Bacca ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Angekuwepo ningempa GSM water anywe, lakini anakunywa kwa sababu kiwa Yanga Afrika haya maji unayapata vizuri kabisa. Ibrahim Bacca ni miongoni mwa walinzi bora kabisa katika soka la Tanzania. Ni mara chache anafunga magoli. Kama sio goli lake la kwanza ligi kuu ndani ya Yanga, sina kumbukumbu, lakini sikumbuki ni lini amewahi kufunga. Pengine inaweza kawa ndio goli la kwanza katika ligi kuu ya NBC, lakini ni mtu ambaye ana uthubutu mkubwa. Unajua beki anapopanda kwenda kushambulia inaonyesha ni kiasi gani huyu mtu yuko tayari kujitoa kwa ajili ya timu, yuko tayari kufanya vizuri kwa ajili ya timu. Amefunga goli zuri sana, free kick ya Aziz Ki. Uko sawa sawa bwana? Nakushukuru sana. Nipe tano bwana. Niko tano eh?
Bwana bwana mwamba wa Malila huyo.
Uko vizuri kabisa.
Bali miaka 100.
Aise ofwa twakukaja ulebure gwizire ndaga twakuno ukiambogo
Fresh. Awafwa. Binza bwana. Ndio. Ndaka fijo. Tununu toro.
Goli lako
Tununu bwana.
karibu.
liko tangaza la Yanga hapa.
Tunakubali mwamba, nakubali sana pamoja ndugu yangu.
Nakushukuru sana bwana. Asante sana. Kila la heri bwana. Asante. Kwa bwana Ibrahim Abdul Babaka, shabiki wangu hawa.
shabiki bwana. Umesikia
Umekisikia hicho kama kawaida. Niko nyumbani tununu tolo hiyo kaka.
tununu hiyo.
Hatari ndakafio. Hatari.
Goli ya Bacca.
Bacca bwana amefunga goli zuri sana. Ukiangalia ile cross iliyopigwa na ile free kick iliyopigwa na Stephane Aziz Ki, anaipiga kichwa, anampimia Custom Agama goalkeeper, anaikuta kwenye nyavu. Superb goal, limewapa point 3. Hongera kwa Bacca na ni miongoni mwa mabeki wazuri ambao ni hazina ya taifa.
Wengi wanazungumzia moment iliyotokea ya Ken Gold na wanasema lile lilikuwa goli baada ya kugonga kwenye besi.
Na Herbert Charles Lukindo.
Yes.
Of course ilikuwa ni cross nzuri iliyopigwa na Mackenzie Ramadhani baada ya kijana Hamadi Nasor kufanya kazi nzuri. Unajua kupambana na magiant kama Yanga pale kuna akina Ucho, akina Mudathiri, akapita akaweka mpira kwa Mackenzie Ramadhani, mlinzi wa kulia wa Ken Gold Sports Club, akapiga cross ambayo Herbert Charles Lukindo alipiga kichwa fulani hivi cha kusemi dive kwenye engo ya kwanza ya GGR, akaukosa mpira ukagonga nguzo ukatambaa kwenye mstari wa goal, ime goal line, ukaenda ukatoka nje. Kwa hiyo mimi wakati natangaza nimeona kwamba ule mpira haukuwa umevuka wote. Unajua sheria inasema Mpira wote unatakiwa uvuke 100%. Ule hakuvuka hata asilimia hata 60 ya kufika. Kwa mpira ulivyogonga nguzo ya kwanza kwenye near post ya Djigui Diarra, ukatambaa kwenye mstari wa goal line, ukatoka nje ya anga, wakaokoa, ndo wakaenda kufanya counter attack ambayo wakakosa bonge la nafasi ya kufunga. Umeona? Kwa hiyo of course Kagere naona wamehamaki sana, benchi la ufundi wamesimama kwamba mpira umevuka. Unajua wao hawaoni kwenye TV. Wao hawana nafasi ya kuangalia mara mbili kama ilivyokuwa sisi ambao tulikuwa tunatangaza, lakini kwenye television ambao wameona halikupaswa kuwa goli kwa sababu mpira haukuvuka mstari. So matokeo yanabaki kuwa ni 0-1 kama kawaida.
Nikushukuru sana Mwamba Umalila.
Shukrani sana.